Serikali ya kaunti ya Kilifi imebuni sera za kupambana na dhuluma za kijinsia na maendeleo. Sera kuhusu maendeleo ya kijinsia na dhuluma za kijinsia tayari zimeundwa kwa ushirikiano na washikadau wa serikali na wale wa kibinafsi. Sera hizo zinatarajiwa kuwasilishwa kwenye wizara husika na baadaye katika bunge la Kilifi. Sheria hizo zinatarajiwa kusawazisha maendeleo miongoni mwa makundi mbalimbali ya kijinsia, kinyume na ilivyo sasa ambapo wanaume ndio wako kwenye mstari wa mbele ikilinganishwa na akina dada ambao wanajipata tu pembeni.
Address the issues of early marriages, girls being left at home to take care of the other children, and boys going to school. About the GBV policy, we have a lot of issues in terms of rape. Most women don't know that being beaten by your husband is actually not right. And most of our men also don't know that it is a violation of rights.
The gender and development is a wider blueprint of how we intend to accelerate development in this county through the involvement and participation of all people, regardless of their sexual orientation, regardless of their gender, and regardless of their religious and any other cultural background.
As far as the GBV policy is concerned, this has been as a result of the rise in teen pregnancy and the rise of all the retrogressive cultures, including early marriages.
You'll realize these cases in most cases are solved in kangaroo courts. And kangaroo courts in most cases, you realize, is what the reason in Kilifi we've had a problem of early pregnancies. Because when a perpetrator sees that a case has not gone through the legal process and the survivor has gotten justice, someone else will commit the same offense.